Siku ya leo nimefika hapa kwenye shule ya msingi Umoja, nimekuja kujiandikisha kwenye daftari la ukazi. Hili ni eneo la Uzunguni na ndio sehemu nayoishi. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo mimi nitapigia kura hiyo tarehe 24 mwezi wa 11 inshallah Mwenyezi Mungu akituweka hai. Lakini pia nimehamasika na nimesikia matangazo mengi ambayo yanatolewa na ofisi za TAMISEMI maeneo mbalimbali, kwingine anapita magari, lakini pia tumeona kwenye TV, tumeona kwenye magazeti, mitandao ya kijamii. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana mwaka huu upande wa serikali kuonesha namna ambavyo uchaguzi huu ni muhimu sana, hasa tunapochagua viongozi wetu wa ngazi ya chini kabisa. Lakini hawa ni watu muhimu sana kwa sababu ndio wako karibu na sisi kwenye jamii kila wakati, na ndio watu ambao tunawakimbilia tukiwa na hili na lile. Kwa hiyo nimefurahi leo kupata fursa ya kujiandikisha, na katika kujiandikisha mimi ni namba 71 kwenye hiki kituo cha Umoja shule ya msingi hapa. Kwa hiyo nimefurahi, lakini pia jambo lingine lililonifurahisha ni kwamba nimehamasisha watu wengine ambao nimeongozana nao kuja kujiandikisha kutoka mtaa huu. Kwa hiyo nimefurahi, nimehamasisha watu kama 11. Kwa hiyo mimi nilikuwa wa 71 na mpaka tunaondoka hapa mimi na watu niliowahamasisha na idadi inakuwa ni 82. Kwa hiyo nimefurahi na nitaendelea kuhamasisha mpaka ifike hiyo tarehe 14 watu watakuwa wameongezeka zaidi, na kwa kweli nitakuwa nawaleta mwenyewe ili watu wasirudie njiani.
Ukitumia fursa hiyo sasa kutoa hamasa kwa wananchi wengine wajitokeze kujiandikisha katika zoezi hili ambalo linaendelea nchi nzima.
Wananchi kwa kweli nitoe rai waje wajiandikishe, kwa sababu mtu ambaye hatajiandikisha katika kipindi hiki mpaka Jumatatu, maana yake ni kwamba hataweza kupiga kura siku ya tarehe 24 mwezi wa 11. Na kujiandikisha huku hakuna uhusiano na kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Kwa hiyo watu tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe, na pia kujiandikisha huku kile kitambulisho ambacho mtu alikipata cha upiga kura 2015 hakimsaidii kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nimuombe sana mwananchi, niwaombe sana viongozi wenzangu wote tujitokeze, tujiandikishe, tuonyeshe mfano, watu wajitokeze wengi kujiandikisha. Na mimi kwa kweli kwenye huu mtaa wangu niko tayari kabisa, mtu yote anayetaka kusindikizwa na naibu spika kuja kujiandikisha kwenye hiki kituo chetu hapa kwenye mtaa wetu, mimi nitamleta bila shaka.